Yes, Septemba 29 mkali King Kiba alifanya press na waandishi wa habari pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza kwenye press hiyo ni juu ya albamu yake mpya, na kuna mambo mengi ambayo yalijiri kwenye press hiyo. Moja kati ya tukio ambalo liliibua hisia fulani kwa mashabiki ni tukio la Ali Kiba kumwimbia mrembo Wema Sepetu nyimbo ya Happy Birthday, na anasema kuwa siku ya jana hakujua kuwa mrembo Wema Sepetu alizaliwa. Yeso akatumia nafasi hii kumwimbia live Wema Sepetu ambaye ye mwenyewe anamtania kwa jina la Bichwa. So ikaleta hisia fulani hivi kwa mashabiki. Sasa moja ya story nyingine ni baada ya Baba Levo, B Levo Ba Fundi Majumba kuweza kuposti cover ya mkali Ali Kiba ambayo inakwenda kwa jina la Only One King na kusindikiza na caption ambayo imeacha maswali mengi na hisia tofauti tofauti kwa mashabiki. Mkali Official Baba Levo aliandika hivi, na nukuu, "Hongera King, cover la album kali sana. Hivi ni leo ndo ilikuwa siku ya Chidi au?" Akaweka emoji ya kucheka. Do alikwepa Rayvanny na Mac Voice, kaangushwa kitu kizito sana na King Kiba. Chidi kapotea, akaweka emoji ya kucheka. Mi nawaambiaga kila siku kwamba wao hawanaga mashabiki, wanategemea mashabiki wa King Kiba. Hashtag tutaelewana tu. Na kwenye upande wa comment kuna watu wengi walikuja kucomment akiwemo Juma Lokole, Kiba kanikosha, akaweka emoji ya kucheka. Karima Story aliandika mnafiki wewe na bosi wako anakutimua, akaweka emoji ya kucheka. Na kuna watu wengi walikuja kucomment, wengine wakicheka, wengine wakitoa comment tofauti tofauti. Saa story hii imezua maswali mengi sana baada ya mkali Baba Levo kuposti cover ya Ali Kiba na kutetea upande wa Ali Kiba na kuponda upande wa mkali Harmonize. Yes, wewe kama mdau una maoni gani juu ya hili? Mshushe comment yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Salute OG kwa wewe ambao umenipa time yako iliyonifaa zaidi, lakini pia pointi tatu za nguvu natoa kwa wewe uliye subscribe, kucomment na kulike. See you next time. Bye bye.